Nakusikiliza bosi.
Helen, mbona una utoto sana? Sasa kwa nini jana umeondoka?
Utoto? Utoto kivipi?
Kwa nini jana uliamua kuondoka? Mimi natoka nje nakuta umeshaondoka muda mrefu. Sijapenda kabisa.
Unajua nakuheshimu sana. Yaani wewe ndo umenikosea alafu unakuja hapa tena unanigeuzia kibao. Wewe ni mtu aina gani wewe? Nimekuja nyumbani kwako kwa mapenzi kabisa, nilikuwa nataka tuenjoy mimi na wewe. Hata haijapita dakika 15 ameshakuja ex wako. Na anaingia ndani kwa kujiamini. Ina maana nyinyi hamjaachana. Yaani ameenda hadi kuoga bafuni. Unategemea pale nibaki nifanye nini? Ni uchafu gani wa aina ile? Alafu unakuja pale tu unaniuliza kwa nini niliondoka. Wewe ungeweza kubaki kweli? Alafu unaniita mimi mtoto. Mimi na wewe nani mtoto? Wewe ni mtu mzima lakini hautumii akili. Unasema unataka kuniua. Mimi nimeshakwambia sitaki drama. Sitaki drama kama zile, siwezi jamani. Mimi bado mtoto kwenye haya mambo. Siwezi kushindana na watu wazima kama wale.
Ina maana shida ni Zai peke yake. Kuna lingine?
We hilo naliona dogo. Kwanza mimi siwezi kuolewa na wewe. Wewe ni mwanaume wa wanawake wengi. Inaonekana huwezi kutulia na mwanamke mmoja. Kwa kitendo ulichonionyesha jana, inaonekana kabisa huwezi kutulia na mwanamke mmoja. Ndio maana unashangaa mimi kuondoka. Ulitaka nibaki pale pale maana umezoea kuwaweka wanawake wanne watano ndani nyumba moja, na wala hata sio shida zako. Mimi siwezi. Yaani hapo tutashindwana kwa kweli.
Kwa hiyo unahisi huyo Ian atakupa maisha ambayo napanga kukupa?
Umeona? Mimi na wewe tunaongea hapa, mimi na wewe. Ian wa nini? Mimi nishakwambia Ian sina naye mahusiano.
Kwa nini sasa kila nikikwambia nataka nikuoe wewe mke wangu, wewe unafikiri ukiwa mke wangu kuna mtu anaweza kaja pale nyumbani kama alivyokuja Zai jana?
Unanichekesha kweli yani. Yaani sasa hivi tu kwenye uchumba heka heka, sijui kuna mambo ya mapenzi. Je, ukinioa? We kama unataka achana na Zai. Zai kila siku akinikuta ananitukana, ananitishia na unaona. Alafu unataka eti mimi siwezi mambo ya ukewenza. Kama ni mimi peke yangu sawa. Nitaolewa na wewe. Kama una wake wengine kama akina Zai sitaki. Sijui huyo mke wako mkubwa mwenyewe hata hujamalizana naye, alafu unang'ang'ania nini? Mimi naona mimi na wewe tunaelekea tu hivi hivi, mtu na mpenzi wake basi, mambo ya kuoana mbali sana huko. Mbali. Ian, mambo
nzuri tu. Nilikuwa nakuja ofisini kwako, kuna kazi ambayo nilikuwa nakuja kufanya mara moja. Kompyuta yangu inasumbua.
Sawa. Ila Ian wewe mkaka mzuri wewe. Sema tu basi. Ndio unajichanganya kwa kina Leslie waze na huyo Helen. Hivi huyo Helen kakupa nini? Helen mwenyewe muhuni muhuni. Yaani wewe nikikwambia story ya huyo Helen wako utachanganyikiwa bure.
Zai, umeshaanza mambo yako, unajua kabisa mimi sipendi.
Sio mpendi. Yaani wewe kijana mzuri unajaribu kuzunguka na wanawake walioshindikana mjini. Mara ya kwanza mke wa mtu yakakushinda, sasa hivi tu huyo Helen. Kwani huyo Helen ana nini? Helen mwenyewe jana huyo alikuwa kwa mzee Musa. Tumefumaniana naye hivi macho kwa macho. Yule mtoto alivyokuwa hana haya, alikuwa amejaa tele kitandani kwa Musa. Nenda kamuulize. Eti ndo mwanamke ambaye eti unampenda unataka kumuoa. Yaani wewe. Yaani na uzuri wako wote huo. Ni bora tu utafute mwanamke mwingine, sio Helen. Familia yao unaijua kwanza? Wale familia yao ni familia ya kujiuza. Wanauza mwili ili wapate pesa. Upo. Huyo dadake unamjua kwanza? Mimi nakwambia tunakusaidia, acha maringo wewe.
Tafadhali Eleni, naomba tuongelee masuala ya kazi.
Mimi nakwambia nakusaidia tu. Endelea kujichanganya, shauri yako.
Hivyo mwanamke kumbe ni mshenzi namna hiyo. Unanifanya mimi mtoto. Jana usiku nakwambia uje kwangu, kumbe ulienda kulala kwa Mr. Musa. Tulikubaliana nini? Yaani wewe umeniharibia maisha yangu. Umenifanya mpaka nimemwacha mwanamke ambaye alikuwa ananipenda kwa dhati. Lakini kumbe hujatulia hata kidogo.
Hai. Umeyapata wapi tena hayo ya moto moto namna hiyo?
Alafu usinifokee, mimi ni mtu mzima. Naomba uniache. Uliniona? Yaani usikie maneno ya kuambiwa kuje mbio mbio. Naomba utoke. Tena utoke, umenikuta na mudi zangu mbaya. Naomba utoke. Yaani utaniuzi sasa hivi, naomba utoke.
Habari yako Leslie.
Habari yako Leslie. Koma wewe kunisalimia, mjalaana mkubwa wewe, mshenzi. Tena nilishakwambia. Ukiniona natokea huko, tafuta pa kwenda. Mpuuzi mmoja wewe, tena ukome mjalaana wewe.
Lakini nilikuwa nakusalimia tu.
Kamsalimie mama yako mpuuzi wewe. Na bado bora hata umechambwa. Haya, mfuate. Unasubiri nini hapa? Mfuate.
Habari yako dada.
Nzuri, karibu tukusaidie. Unataka kuonana na nani?
Mimi ni fundi AC. Nimekuja kutengeneza AC kwenye ofisi ya Leslie.
Oh, nyoka moja kwa moja upande wa kushoto.
Nashukuru. Naitwa Lameki, ni fundi AC. Nimekuja kucheki AC kwenye ofisi yako. Nasikia inasumbua.
Afadhali hata umekuja, maana kweli yani nasumbuka kweli.
Sawa madam. Unaweza ukanipisha kidogo nikacheki au?
Usijali. Nimependa sana huduma yako kwa kweli.
Asante madam.
Unaweza kuonana na mimi baadaye hapo kuna baa tukaongea mawili matatu.
Kuna baa hapa karibu na kwa Mama Kibonge.
Ndiyo, hapo hapo.
Sawa, usijali madam.
Usiniangushe tafadhali. Lo, nini kimetokea shogangu? Kutoka kuwa mke mkubwa mpaka kuwa mlevi tilalila. Naona lopo soba hujalewa. Ni nini shida? Ni mapenzi au? Wewe ulikuwa mke mkubwa wewe. Mwenye mapawa yako, mwenye wa kampuni yako. Jamani, tujifunze maisha. Dada, ulijua kutunyanyasa. Nikikumbuka ulivyokuwa unajifanya rafiki yangu kanizunguka. Umeshinda zai. Safari sina la kuongea, mdomo koma. Na ukome kweli, maana ushakuwa mlevi. Tena ukome. Umeshinda Zai. Naomba uniache. Naomba uniache na amani nilionayo. Wewe umeshashinda tayari.